Shwari kwanza, nimefurahi kuwaona vijana mnasapoti vijana wenzenu. Ukiona kijana anamsapoti kijana mwenzie ni ishara ya kupiga hatua. Mnajua kauli mbiu ya serikali yetu inatuambia hapa kazi tufanye kazi, na nyinyi mnaonyesha jinsi gani mnawasapoti wawekezaji. Tukiendelea kuwasapoti wawekezaji kama hawa, basi na nyinyi mtazidi kupata riziki. Wadogo zetu wanaosoma shuleni watakuja kupata kazi. Mmeona nilikuwa naongea na jamaa pale, nawaambia ndugu yangu, bila Vunja Bei saizi ungekuwepo Kasulu. Aambia kweli bwana, napata mshahara, naishi vizuri. Kwa hiyo wawekezaji ndio tunatakiwa tuwasapoti. Mimi nimependa kwanza waandishi, umoja wenu wa kuwasapoti vijana, hasa wawekezaji ambao wamewekeza ndani. Leo bila effort zenu, huyu Vunja Bei angeweza kuondoka akawekeze nje huko Kenya, Uganda. So, alikuwa na nafasi hiyo, lakini ameamua kuwekeza nyumbani kwa sababu vijana kama nyinyi mnamsupport. Na mimi ndio maana mnaniona hapa nimekuja kumsupport kijana mwenzangu.
Mwijaku umekuwa ni mtu ambao unapata sana mialiko, yani ikitokea event tu Mwijaku lazima uwepo. Ndio brand kubwa sana au una urafiki na watu wengi?
Brand inachangia, lakini kuishi na mtu na watu vizuri. Mimi ukikaa na mimi, ukikaa robo saa dakika 15 utaondoka na kitu. Mimi hatuwezi kupiga story tu, fanya hiki fanya hiki fanya hiki, no. Mimi nitakuachia neno, kama sio neno nitakuachia mpango kazi, kama sio mpango kazi basi nitakupa deni la kuboresha shughuli unayoifanya. Hiyo ndio mjue professional yangu. By professional ni sales. Nipo nimebase katika media sales. Unaposema media sales, najua vizuri jinsi gani naweza nikawini masoko, jinsi gani naweza nikapush product ya mtu, jinsi gani naweza mtu nikamtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Vunja Bei ananufaika sana na mimi. Sana, ndio maana mimi siwezi kumdisappoint. Mnajua leo Jumapili, kesho Jumatatu ngine tunaingia kazini asubuhi, lakini kwa ukaribu wetu na tunavyoishi na kuthamini wawekezaji wa ndani, ndio maana niko hapa.
Okay. Umekuwa ni kati ya vijana wachache ambao wamefanikiwa kuitumia mitandao ya kijamii na wakaandika historia, wakabadilisha pia maisha yao. Tulianza kufahamu Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano kwangu mimi zaidi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vitu ambavyo umekuwa ukivifanya, kutoa elimu kwa watu na nini na nini. Hivi umewezaje kutumia mitandao ya kijamii katika sura positive, tofauti na watu wengi ambavyo wanadhania labda mitandao ya kijamii inapotosha vijana?
Na ndio hiyo ndio challenge nafikiri kwa vijana wengi sana tulikuwepo. Sasa hivi mtu yuko tayari kutukana mtu apate followers. Watu wamebadilika. Huwezi kupata followers, huwezi ku capture mindset za watu kama hauna content. Mimi niwaambie, ni waandishi hapa, hii ni opportunity kwenu. Tanzania tuna lack content. Hatuna content, si kwenye mainstream TV, hatuna content, si kwenye radio. Mnaona radio kibao, vipindi havieleweki. Kipindi kinaanzishwa leo, kesho kinakufa. Yani content is everything. Kwenye social media, kwenye mitandao watu hawana content. Kwa hiyo nyinyi ndio sehemu ya mimi niliona mwanya huo. Mimi nikikaa namshukuru Ruge sana kwa sababu miaka miwili iliyopita aliniambia kuna nyufa hii hapa, ukiweza kuona mwanga uliokuwepo kule utafanikiwa. Ndio nikapenetrate nikajua jinsi gani kwenye social media ni base wapi. Mimi basically nilikuwa nafanya mahusiano TV show. Nikasema kama nimefanya mahusiano kwa takriban miaka 3, basi content yangu nitakayopeleka kwenye social media lazima ihusishe mahusiano, kwa sababu mahusiano nayamudu. Mimi wakati nakuja huku baada nilikuwa nasoma kitabu kimeandikwa na Richard Burton, Love of My Life. Kwa nini nimekirudia kwa kitabu? Kutokana haya yanayoendelea duniani sasa hivi. Jinsi gani mahusiano yamekuwa chachu katika maisha yetu, jinsi gani mahusiano yamekuwa rudisha maisha ya watu nyuma, jinsi gani mahusiano yanaweza kumfanya mwekezaji kama huyu akayumba. Mahusiano ni kitu kimoja kikubwa sana. Usipoweza kusoma vitabu sana, ukahamisha content yako ile katika uhalisia wa kutekeleza kuishi maisha yako, utayumba. Kwa hiyo mimi kupenetrate kwenye social media ni namna moja tu, niliona nyufa iko wapi, niliona kuna gap wapi, niliona matatizo yako wapi. Nisikufiche, nyinyi nyote mpo hapa, lakini kila nikimuuliza mmoja wenu hapa ameshaumia kuhusu mahusiano. Uongo kweli? Ni kweli.
Wachache tu kama sisi.
Okay, watu wanakaa na Vunja Bei na wanashindwa kutumia fursa na mwisho wa siku wanaishiwa tu kuwa machawa. Unahisi kwa nini vijana wanashindwa kutumia fursa kama hizi kwa watu kama kina Vunja Bei?
Na hilo limekuwa tatizo. Umeona pale tumefika pale, watu wengi wanazunguka wanakunywa pombe, watapewa mapombe, watakunywa, wataondoka. Lakini pia mimi nilimtoa pembeni. Nilimtoa pembeni nikamwambia kitu kimoja, lazima abadilishe game. Ameshawekeza kwenye nguo, kashawekeza kwenye viatu, kwenye jinsi. Nilimwambia aangalie upeo mwingine. Nilimtolea mfano competitors wake Robiwani.
Nikamwambia Robiwani, niliongea naye, amebadilisha upepo. Sasa hivi Robiwani hategemei maduka, sasa hivi anafuga kuku. Ni mimi nilimpa work plan, mpango kazi wa kufuga kuku, amefuga kuku. Nikamwambia lazima naye angalie. Sasa hivi kila kijana akichukua mkopo anafungua duka, ataweka jinsi 3, fulana 12, raba 4, anafungua duka na mimi nina duka. Kwa hiyo nilimwambia pale, anza kuwekeza, nenda Mlandizi, nenda katikati hapo Bagamoyo wapi, anza kufuga. Na ameniahidi atakuja na kufuga. Kwa hiyo vijana wengine wanakuwa wanasuhuzika, sio vibaya, ila vijana wameweka mbele sana kuchukua kununuliwa pombe. Wamekuwa na furaha wakipewa 500,000, wakipewa 200,000, wakipewa 300,000, wanahadaika. Sasa na nisikufiche, sio tu kuhadaika, ni ulimbukeni. Lakini ulimbukeni muda mwingine unatokea njaa, inaweza ikawa inapelekea hivyo vitu ndio kutake place. Ukiwa na njaa na ukishindwa kuistahimili njaa yako, ushindwa kutafuta mkate wako kila siku, lazima utajaibisha. Utakuja hapo utapewa pombe, utapewa 200,000, utaondoka. Mimi sitaki pombe, nataka connection yake ya wazo nilompa mimi nimfanyie, nimwandikie mpango kazi ya au implement. Ndio ninachotaka.
Okay, Mwijaku, kama ambavyo umesema kwamba mitandao ya kijamii imekubadilisha pia, sawa? Unadhani kwa age sasa hivi kwa vijana ni sahihi, umri gani ni sahihi kwa kijana kuanza kutumia mitandao ya kijamii effectively na akapata matokeo positive?
Unajua sisi hasa Waswahili ngozi nyeusi na duniani kote, hauwezi kusema mtoto umri fulani asitumie mitandao ya kijamii au asitumie social media au asitumie, asiingie katika kizazi cha digital. Kama tunataka maendeleo na kama tunataka performance katika jamii zetu tunaoishi, hauwezi kumwepusha mtoto na social media, digital life, digital platform, huwezi kumtoa. Na ili umweke kwenye digital platform, unampa rule na regulation. Rule na regulation, unamwekea vitu gani vya kupitia. Hautaki kumkataza. Sasa hivi mtoto wa darasa la kwanza anatakiwa ajue digital. Ukisema umzuie mwanao eti asubiri dakika miaka 18, siku 19 ndio umlete kwenye kizazi cha digital, atachelewa. Na dunia ipo kasi. Unachotakiwa ni kutengeneza misingi ya rule na regulation. Mtoto siku zote anafata mzazi unavyoishi. Mtoto hamfati kusema Jacob anaishi fulani, sijui nani anaishi fulani. Mtoto anamfata baba na mama. Mama unaishi vipi? Mama umepiga picha paja umeweka wazi, nitasema that's life. Lakini mtoto ukikaa nyumbani unamwona mama kapiga picha kavaa sketi ndefu, obvious na utavaa sketi ndefu. Mama kaingia jikoni anapika, obvious utaona mtoto maana anashika chombo, anashika kitunguu, utamkataza. That's life. Kwa hiyo hakuna useme umri wa kusema eti mtoto atumie platform ya digital akiwa na umri fulani. Hakuna. Tunatakiwa kutokana na teknolojia tuwahamasishe watoto wetu kutumia digital platform mapema. Mapema sana kadri uwezavyo. Kwa sababu gani? Dunia imesha move. Sisi ni siwafiche, tupo nyuma sana kwenye digital. Ubaya tu sisi tunatumia digital in negative way. Niliandika leo wakati nakuja huku, mama yuko radhi kumposti mtoto kwa uzuri wa nguo yake na uzuri wa mtoto. Lakini mama hawezi kumposti mtoto akiwa anasoma dini, yupo kanisani au yupo msikitini au yupo anafanya homework, hawezi kumposti. Au hawezi kumposti mtoto akiwa kwenye uwajibikaji wake wa mtoto wa kila siku. Nasemaje? Ni kule kucheza, kuchezea michanga, kufanya nini? Hapana. Lakini mama atampost mtoto, amemvisha tight, amemweka sehemu nzuri, anamposti. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunawapoteza mindset zao.
Okay, Mwijaku ni kati ya watu ambao wamepitia naweza kusema depression or stress hasa zinatokana na mitandao ya kijamii, kwa sababu pia mitandao ya kijamii inatajwa kuwa inasababisha sana hivyo vitu. Na hata Meek Mill alishawahi kusema kwamba hivi vitu bora vifungwe tu kwa sababu vinatia tu stress sana. Kwa mtu anayepitia stress kutokana na mitandao ya kijamii, unaweza kumshauri kitu gani? Labda kuna kitu kimetokea, picha, video au vitu fulani. Unaweza kumshauri nini afanye awe sawa, kwa sababu ushakuwa mmoja kati ya watu ambao wamepitia hizo athari.
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Katika mitandao ya kijamii, mimi haijawahi kunipa stress mitandao ya kijamii, na haijawahi kunipanikisha, haijawahi mimi kunisababisha kufanya maamuzi sio sahihi. Cha kwanza, maisha ya social media ya kwangu mimi, that's not real. Sio Mwijaku, sio Mwemba. Yule kwenye social media ni Mwijaku. Lakini mimi ni Mwemba, niko katika real life yangu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ukiendekeza, ukipeleka maisha yako kule, lazima utapata shida. Kwa nini utapata shida? Lazima utafute hoteli, upige picha nzuri, uposti. Lakini nani anafuatia mtandao akaunti yangu? Naweza nikapost picha mimi, haijalishi niko wapi.
The moment nikiona hapa nipo comfortable kupiga picha na nipost, nitapiga nitapost. Watu wanatakiwa kufanya kitu kimoja, wajue social media ipo kwa sababu ya entertainment. Hicho cha kwanza. Na social media ipo kwa sababu ya opportunity. Ipo kwa sababu ya entertainment na ipo kwa sababu ya opportunity. Unaionaje opportunity? Utaiona opportunity kama utautumia mtandao wako kukuingizia pesa. Unakuingiziaje pesa? Unapoona nafasi. Unapoona nafasi wewe unatakiwa ujiongeze. Katika maisha tunashindwa kutambua kitu kimoja. Social media ukiamka utaangalia fulani kaposti nini. Unashindwa kuangalia kuna gap gani, information gani hakuna. Mimi nisikufiche. Mimi mtu akipata matatizo ya mapenzi, mtu wa kwanza kukimbia anakimbia kwenye ukurasa wangu kuja kupata release. Anaangalia Mwijaku kaposti nini. Kwa hiyo mimi nimeona opportunity ya release ya mahusiano. Kwa hiyo na wengine wanatakiwa waangalie opportunity ipo, kitu gani kinahitajika. Yaani nitatoa mimi information gani ili mtu aje kubenefit. Na mtu akibenefit tayari umeshaingiza income. Kwa hiyo social media itakupa stress kama utabadilisha social media. Yaani kama hutoichukulia social media entertainment na sehemu ya opportunity, wewe ukaichukulia ndio maisha yako, itakuumiza.
Okay, Mwijaku, speaking about kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii, wote tumeona juu ya kile ambacho kimemtokea dada yetu Kajala na ameizungumza ya kwake kwenye akaunti yake ya Instagram. Pia Hamisa naye amezungumza ya kwake, lakini ikiwa kwa upande mwingine Rayvanny na Majani mwenyewe hajazungumza. Unahisi nani ambaye anapaswa kulaumiwa juu ya kile ambacho video ya faragha ambayo pia imesambaa kupitia mitandao ya kijamii?
Katika maisha kwanza, waandishi mnatakiwa mjue kitu kimoja. Mtoto, makuzi, malezi ya mtoto anamfuata sana mama kuliko baba. Sisi baba watafutaji. Mimi saizi nipo huku Marichui, nimemwacha nyumbani, anaandaliwa mazingira ya kesho kuamka kwenda shule. Mimi kazi yangu kuwajibika kuwezesha hayo mambo yafanyike. Kwa hiyo mara nyingi mtoto anapata nafasi kubwa ya kuleni na kujifunza anachokifanya mamake. Obvious kwenye issue ya mdogo wetu mtoto, mimi naweza kusema mtoto wangu yule, kwa sababu kiumri nimemwacha sana. 60 mpaka sasa hivi na 60 na kizazi cha Paula ni kidogo, ni mtoto wangu. Naweza nikasema mimi nilikuwa sishangai hichi kitu kilichotokea. Na nimeshangaa kwa nini Watanzania wameshangaa. Na nimeshangaa kwa nini Kajala ameshangaa. Yaani mimi nimewashangaa Watanzania kisha nikamshangaa na Kajala. Kitu gani kilimfanya ashangae? Wakati matokeo haya alishayapanda, yani mbegu hii alishaipanda mwenyewe. Alishatengeneza mianya yeye mwenyewe. Alishatengeneza misingi ambayo yeye mwenyewe alifikiri italeta impact positive, lakini imeleta negative impact. Kwa hiyo hakupaswa kushangaa. Wanasema hichi ndicho alichokuwa anakitegemea. Kila mtu atavuna alichopanda. Kila mtu atavuna alichopanda. Kajala hatakiwi kumlaumu mtu. Hatakiwi kumlaumu Rayvanny, hatakiwi kumlaumu sijui baba watoto wake, hatakiwi kujilaumu yeye mwenyewe, alaumu lifestyle yake. Ajiangalie, atathmini miaka 5 nyuma Kajala anaishije maisha yake yeye, miaka 5 nyuma. Akiniambia miaka 5 nyuma kuna impact nzuri ameishi, mimi natembea hapa uchi hapa na mwenge. Ajitathmini yeye mwenyewe, aangalie miaka 5 nyuma aliishije, au lifestyle au background ya kwake ilikuwaje. Vitu vingine tunaishi ni impact. Ni impact ya maisha yako. Unakuja watu wanaposema malipo ni hapa hapa duniani, mnatakiwa muwe mnaelewa. Malipo, unaambiwa malipo duniani sio tu tujue uvunjike kichwa, ufanye nini? Yale uliokuwa unayatenda kama hukurudi kwa Mungu kupiga goti na kumuomba Mungu akushike mkono na kumuomba Mungu asawazishe kile ulichokuwa unakifanya, lazima utapata impact mbaya. Kwa hiyo Kajala anachokipitia hatakiwi kumlaumu mtu. Yeye kikubwa mimi ningemuona amana apige goti kwa Mungu, aliye na Mungu, amuombe Mungu aweze kurudisha moyo wake wa ulezi uwe kama walezi wengine. Kwani sisi hatuna watoto wa kike? Sisi hatuna? Tunao watoto wa kike, lakini unamweka kwenye misingi imara. Hicho hutaki kufanya, hii sio umri wako. Kajala alimwacha mtoto, hakutaka kumpa misingi mizuri. Kajala alimwacha mtoto, hakutaka kumuonyesha ipi njia sahihi, ipi njia sio sahihi. Kwa hiyo hataki kumlaumu mtu. Alichokifanya sasa hivi anavuna alichopanda. Na cha kumsaidia kikubwa Kajala, cha kufanya kikubwa, kwa sababu mimi naongea kama mlezi, naongea kama baba, naongea kama naweza nikasema baba yake pia ule Paula. Anachotakiwa asinyoshe kidole kwa Paula, amweke chini, wapige goti na amwelekeze mtoto wake maisha anatakiwa kufanywaje. Na akiendelea kumlaumu na kumnyoshea kidole, kumtafuta mchawi, atazidi kuharibu future ya mtoto. Jambo litakuwa kubwa, atashindwa kupata mwafaka, atapata mawazo, akipata mawazo atakuja kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Mimi ningetegemea yeye ajifikirie juzi au jana. Yaani juzi au jana alifanya kitu gani?
ambacho leo kimshangaze kwa mtoto wake alichokifanya? Kwa sababu alichokifanya juzi hakina utofauti na alichofanya mtoto wake. Utofauti labda umri tu. Huyu mtoto, huyu mtu mzima. Nitakuwa nimekosea nikisema alimuona mama juzi amefanya kitu fulani na mimi nikafanya. Atakuwa amekosea? Nitakuwa nimekosea? Nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo hataki kumtafuta mchawi nani. Arudi nyuma, apige goti na Mungu anaweza akamshika. Bado wakati anao wa kutosha sana. Hakuna binadamu aliyekosea akampigia goti Mungu, Mungu asimnyoshe njia. Akimrudia Mungu, mambo yote yatafanikiwa. Aache kuwatafuta watu ubaya. Mimi nimekuwa disappointed sana alivyopeleka lawama zake kwa Hamisa. Angalie miaka mitatu nyuma Hamisa alikuwa katika wakati gani? Miaka miwili nyuma Hamisa alikuwa kwenye wakati gani kabla hajaanza kupata endorsement? Nani asijua maisha aliyopitia Hamisa? Ni ya kejeli, fedheha, fitna, masimango, matusi. Lakini alichokifanya kitu gani? Alirudi kwa Mungu. Alirudi kwa Mungu, alimwambia Mungu, ninyoshee maisha yangu. Mungu, ninyoshee vizazi vangu na familia yangu. Leo angalia, kwa sumni anayoipata anaishi vizuri. Sasa mtu anapokuja, mtu amepambana kutengeneza brand yake, alafu then mtu anakuja anampa tuma kama hiyo, ni kubwa sana. Kutengeneza brand sio kitu chepesi, ni kitu kikubwa sana. Na Hamisa ameweka wazi lifestyle alikuwa anaishi na ule mtoto. Alikuwa hawezi kutoka na ule mtoto kabla hajamwasiliana na mamake. Mamake akiruhusu ndio atatoka naye. Na sio dhambi. Mimi mtoto wangu anashinda kutwa kucha kwa Hamisa. Watoto wake wanakuja huku, watoto wangu wanaenda huku, wanashinda majirani zangu. Lakini unachotakiwa lazima ujue misingi na mipaka ya mtoto. Sio kila rafiki basi ataenda, sio kila sehemu ataenda. Hutaki huu sio muda wa kuweza kumnyoshea kidogo eti Hamisa, naomba wewe ndio umemsababisha mtoto wangu anywe. Kama mtoto ameenda kwa Hamisa amekunywa, it means alishazoea kunywa kutoka nyumbani kwako. Na Hamisa simuoni mzazi ambaye hakushika pombe. Mimi nishazurura sana na Hamisa, sijawahi kumuona na kiglasi ya pombe hata siku moja. Utamkuta na juisi, maji. Hiyo pombe amejifunzia wapi? Alafu toka lini Hamisa akawa kuwadi? Yaani labda mngesema wanaume ndio makuadi wa wanawake, mwanamke gani anakuwa kuadi? Ametengeneza brand, ana kampuni zake nyingi za kutosha, anajiingizia pesa. Hamtaki radhi ya Hamisa. Alichofanya, najua mimi kwa namna moja au nyingine naelewa alichopitia. Ilikuwa lazima atafute sehemu atupe lile fukuto alokuwa nalo, ilikuwa lazima alipeleke sehemu. Lakini kikubwa tu nimwambie Kajala ampige goti Mungu, asimlaumu yote, ampige goti Mungu. Mungu atafungua njia. Mungu atafanya familia itakuwa na furaha na mtoto ataishi kimaadili na mtoto atakuwa mtu ambaye watu tutatamani kuwa naye. Niaminini mimi. Ila akipita njia yote nyingine hawezi kufanikiwa.
Mwijaku, wengi wanatupia lawama kwa Rayvanny kwamba kwa nini ameamua kuachia zile video ama alikuwa na lengo gani kibinadamu akijua ni binti ni mdogo, na wengi wamekuwa wakilaumu hilo.
Lazima.
Kwa mtazamo wako unalipi hapo?
Unajua maisha ya usanii kama hauna hofu ya Mungu ni mtihani. Maisha ya umaarufu kama una hofu ya Mungu ni mtihani. Sijui kitu gani anachopitia sasa hivi Rayvanny na sijui yupo katika wakati gani, lakini kitu ambacho nahisi alikosea ni sehemu ndogo tu, ni kuhusisha urafiki wa kawaida kwenye brand yake. Kuhusisha urafiki wa kawaida na brand.